Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mauaji ya Daktari Wakili Victoria Mutiso itakuonyesha vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kwamba asilimia kubwa ya mauaji ambayo yanatokea kwa njia ya risasi, kuna uwezekano mkubwa kabisa wanahusika maafisa wa polisi directly ama indirectly. So when it comes to directly, wao kama maafisa wa polisi ndo wanatumwa kwenda kufanya mauaji, sawa? Or wao kama maafisa wa polisi, kwa sababu wana access ya bunduki, watu wana haya kutoka kwao. Sasa kinachoshangaza ni baada ya wao kuhusika kwa namna moja au nyingine, directly or indirectly, yani sisi kama wananchi bado tunatakiwa kuripoti pale. Inashangaza sana, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mauaji ya Daktari Wakili Victoria Mutiso inatuonyesha namna ambavyo William Samoei Ruto ambaye ndo rais na mfanyikazi wake ambaye ni Kipchumba Murkomen, waziri wa masuala ya ndani, wana fail kwa njia kubwa sana, kwa sababu hata kwenye kesi hii hapa na maafisa wa polisi ambao wamehusika, ukiachana na kupewa ahadi sawa ya milioni 1.5 waende wakamuue Daktari Wakili Victoria Mutiso, washai kuhusika kwenye mauaji mengine nyuma, wakafungwa miaka 6, lakini bado wakapata nafasi kurudi kwenye sekta ya ulinzi. Sasa hapo ndo unajiuliza, jamani, tunaelekea wapi? Baki na mimi mwanzo mwisho, kuna mengi sana hapa ambayo nataka nikufahamishe. Kindly like the video, utakuwa umenisupport sana, and a very big shout out kwa wewe na wale ambao tayari wamesha like video hii hapa. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe, kindly do that, itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kabla sijaendelea, ndugu zangu, nitakuwa nimefanya makosa kubwa kabisa kama sitasema asanti, na nasema asante sana, shukran za kutosha kwa team Double Updates kwa kumshika mkono kijana wetu Evans. Niko hapa Kakamega and nilitembelea Evans ambaye hali yao nyumbani sio nzuri vile. And kwa wale ambao wanafuatilia channel hii hapa Double Updates, each and every month huwa tunakuja pamoja, tunashikana, tunashirikiana kwa kidogo chetu 50, 20, 100 ambayo waga tunapata, tunaweka pamoja, tunaingia mtaani, tunasaidia watoto yatima na watoto au na watu ambao wana ulemavu. So Evans anakuwa miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi hiyo and historia yake tu kidogo, Evans nilimjulia wapi na ni kitu kipi kimenisukuma mpaka nikakuja huku kuhakikisha kabisa anapata usaidizi kutoka kwetu. So ilikuwa ni mwaka jana tulifanya project Kakamega, project yetu ya Kakamega, kwa wale ambao wanakumbuka vizuri, ilikuwa ni pale Mumias East. Kuna watoto pale tuliwapelekea mattresses, tukawapelekea vyakula, tukawasupport kwa njia kubwa sana, hata kwa njia ya fedha. And pale shosho au wanasema ni shosho, okay, shosho ndo inajulikana, si ndio? Yeah. So shosho wake Evans alifika pale kwa sababu mtaani unajua tena hizi stori za watu wa kusaidia wanakuja. So shosho alikuja akifikiria watu wanasaidiwa hivyo nje na ndani. So pale tulitaka tu kusaidia watoto wa shule, lakini shosh naye tukawa tunaongea, nikamwambia kwamba there is no problem, muda utafika nitakuja na tutasaidia mjukuu wako ambaye sasa ni Evans. So kutoka hapo Evans naye nikapata namba yake and amekuwa akifuatilia. So each and every time tunafanya charity work anakuwa ananikumbusha kwamba vipi, Brian ulisema utanisupport na nini na vitu kama hivyo. So muda ulifika, nikasema acha mimi moja kwa moja nitoke Nairobi nikuje Kakamega niangalie hali ikoje, kwa sababu huwezi kusaidia tu na ujui kunaendaje. So kitu cha kwanza ambacho mimi ilinigusa sana ni namna ambavyo anatembea and faster kabisa nikashughulika akapata wheelchair kutoka kwa Mama Magi ambaye pia ni mmoja wetu hapa, huwa anatusupport sana and tukampelekea kabisa wheelchair hiyo, inamsaidia kuendesha hiyo, anaweza akaenda sehemu na Akarudi. Lakini sasa kitu kingine kubwa zaidi, anaishi na nani? Anaishi na Shoshi nyumba moja, room moja ambayo yenye ina condition mbaya sana. So nikasema kijana akishafika umri huo anatakiwa kutoka na yeye pia aanze maisha yake kando, au sio bwana? Lakini kwa sababu hawezi kwenda mbali, in fact hawa wana kila mmoja anahitaji mwenzake. Shosh anahitaji Evans, Evans anahitaji Shosh, so hawezi kwenda mbali. So nikasema why not, mbona tusimjengee kanyumba hata kama ni ya room moja tu, sio mambo ya bedroom sijui sitting room, hapana, room moja tu, nyumba tu ambayo atakuwa anakaa huku kwingine, Shosh huku kwingine. Ya Shosh maybe tunaweza tukafanya renovation, si ndio? So wakae tofauti kidogo, privacy muhimu. Kijana ashakuwa mtu mzima sana, hana wazazi and Shosh ndo yuko pale, so akiishi kando kidogo inaweza ikawa vizuri, au sio bwana? And nawashukuru sana Shosh mwenyewe ameshatuonyesha sehemu tunaweza tukajengea Evans kanyumba kadogo tu ya mabati kidogo tu, and nikasema there is no problem hapa. Team Double Updates watu wanajitolea vizuri sana and sehemu tulipofikia tunaendelea na challenge kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akataka kusaidia huyu kijana kwa chochote ambacho anaweza kufanikiwa, maybe 50, 20, there is no problem. Details ndio hizi hapa kwenye screen. Lakini pia kwa wale ambao wanaweza wakatuletea hata kama ni mabati moja, kwa wale ambao wanaweza wakatuletea hata kama ni mattress within Kakamega unaweza ukatuletea tu, Evans atatumia, ana hata mattress. Yeah, that's the truth. So kama unaweza ukanunua hata kama ni mattress, kama hata ni vyombo, una vyako ambavyo hata hutumii, maybe ulinunua vingine ukaweka kando, au maybe hata mattress ambayo hautumii, or kama unaweza ukanunua nyingine mpya, there is no problem. Tunaomba hapa kabisa usaidizi, and bila nyinyi mimi siwezi nikasaidia watu kama akina Evans, and I'm very happy kuona namna ambavyo watu wanajitolea. Na wewe kama utakuwa umeguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa kwenye hizi kazi za charity, wale watu hawalazimishwi kabisa. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye ameguswa kwa namna moja au nyingine na anaweza akatamani kusaidia kitu chochote, there is no problem, nita appreciate, nitashukuru sana. Chochote wewe ambacho unataka kununua, wewe niambie, nimepata 200, nunua mshumali maybe inchi 5, kilograms kama 2 hivi, then yeah, mwisho siku tutafanya hivyo. Mimi natoka hapa nikimaliza hii video naenda hardware, kuna vitu ambavyo nataka kupeleka nyumbani ambao ni mabati, au sio? So tulipofikia tulikuwa tunaomba hela za fundi. Fundi hapa tunatumia per day. Fundi 1500, mtu wa mkono 500. Siku mbili kazi tutakuwa tumemaliza kabisa. So leo nataka nitangulize mabati and mimi nitashukuru yeyote tu ambaye atatusaidia chochote, nitashukuru sana. Sawa, wacha tuendelee. So ukiangalia vizuri hapa kuhusu mauaji ya daktari na wakili pia vile vile Victoria Mutiso, Citizen nina clip yao ambayo nataka tuchambue. Kuna vitu ambavyo wanatufahamisha kuhusu history ambayo ni muhimu sana, nataka tupitie, alafu nikwambie kwa upande wangu ni kitu kipi nahisi.
Na mtazamaji, sasa imebainika kwamba watu waliohusika na mauaji ya daktari wa akili Victoria Mutiso walikuwa wameahidiwa malipo ya shilingi milioni 1.5.
Na ufichuzi huu sasa wa uchunguzi unaendelea kuhusiana na mauaji haya, pia ukiripoti kupatikana kwa gari jingine lililoiba kwenye ardhi tata iliyohusishwa na mauaji hayo.
Na kama Ben Kirui anavyotuarifu ni kwamba polisi bado wanatafuta maafisa wawili wa polisi waliohusishwa na mauaji hayo na ambao wako mafichoni.
Msako wa maafisa wawili wa polisi waliochana mbuga baada ya kuhusishwa na mauaji ya daktari wa akili Victoria Mutiso ulishika kasi Jumamosi. Maafisa wakuu eneo la kati wakiongozwa na David Loronyokwe na wale wa kituo cha polisi cha Kikuyu wakifika vituo vidogo vilivyo chini ya kituo hicho cha Kikuyu kujaribu kufuata nyayo za maafisa Kenneth Kipkemboi Sang wa kituo cha polisi cha Nderi na Bett Kiplangat Collins wa kituo cha Thogoto. Katika kituo hiki cha Thogoto, maafisa hawa waliingia katika nyumba aliyokuwa anaishi Collins Bett na kukusanya vifaa kadhaa na rekodi zake. Baadaye walielekea kituo cha polisi cha Karinde alikohudumu mshukiwa mkuu Elijah Kimoi. Kituo cha polisi cha Karinde ndicho kituo ambacho constable wa polisi Elijah Kimoi alikuwa anahudumu. Kimoi ni mshukiwa mkuu katika kesi ya mauaji ya Daktari Mutiso na ni afisa anayetuhumiwa kufyatua risasi iliyomuua Daktari Mutiso.
Walichotafuta maafisa hawa ni daftari la silaha katika vituo vya polisi vya Dagoretti, Nderi, Karinde na Thogoto. Silaha ya mauaji ambayo iko mikononi mwa wapelelezi inaaminika kutoka kwa Inspekta Kenneth Kipkemboi Sang na ambayo DCI wanasema ilitumika na Elijah Kimoi kumuua Daktari Mutiso. Inspekta Kenneth Kipkemboi Sang sio jina geni kwa wakazi wa Thogoto, kwani alihudumu kwa chini ya miezi 6 katika kituo cha polisi cha Thogoto kabla ya kuhamishiwa kituo cha Nderi kama msimamizi. Kuhamishwa kwake mwezi Mei kulifuatia kifo tata cha mwanafunzi Gustavo Victor Karani kilichopelekea wakazi kuandamana na kuchochea wakuu wa usalama Kiambu kufanya mabadiliko katika kituo cha polisi cha Thogoto.
Tuliandamana huku vibaya sana, wakapigwa transfer na kupelekwa polisi wote walipigwa transfer hapa wote, si ndio hiyo akapelekwa Nderi. Sasa ndio hiyo ingine tunajionea hiyo. Yeah.
Msako wa washukiwa hao wawili wa uhalifu waliovalia sare za polisi ukiendelea, maafisa wa DCI wamepiga hatua zaidi na kupata gari jingine aina ya Toyota Prado katika kaunti ya Kisii. Gari hili ni moja kati ya magari mawili ambayo maafisa wa DCI wanasema yalitumika kuzuia gari la teksi alilotumia Daktari Mutiso kuelekea kazini. Taarifa zaidi kutoka kwa wapelelezi zimefichua kuwa maafisa hao watatu walikuwa wameahidiwa shilingi milioni 1.5 kutekeleza mauaji ya Daktari Mutiso. Kila mmoja alitarajiwa kuchukua nusu milioni baada ya kazi hiyo. Pesa hizi ni pamoja na kiasi ambacho walikuwa wamelipwa tayari kabla ya mauaji ambayo yalikuwa yamepangwa na kuhusisha watu kadhaa akiwemo mshukiwa ambaye alikuwa anamfuata kila wakati na kwa karibu Daktari Mutiso. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Oh, okay. So mnatuambia maafisa wa polisi wamepotea. Sasa wameenda wapi? Na mko sure wamepotea eh? Na mko sure mnashindwa kuwapata, si ndio? So tuamini kwamba wamepotea na mmeshindwa kuwapata. Unajua Kenya kuna mambo mengi sana. Wacha tuwaachie hiyo, wajaribu kufanya mambo yao, but kwa upande wangu mimi nahisi hakuna mambo ya kupotea hapa. Watu wapo tu, na kama wakitakikana watapatikana tu. Sema wao ndo wanaamua kama wanawapata ama hawawapati. So mambo ni mengi, ujanja ni nyingi. Lakini kitu kingine cha pili, maafisa wanatumika kuua watu na wanalipwa. Walipewa ahadi ya milioni 1.5. So milioni moja hii nukta tano ndo alitakiwa kujigawa kama sikosei, si ndio? Yani maafisa wa polisi wanalipwa kwenda kuua, alafu maybe familia wa ama familia ya aliyeuawa na wao watarudi pale police station au kwenye kituo cha polisi kuripoti tena. Ushai kujiuliza kwa nini hizi investigations waga zinakaa sana eh? Sasa kama afisa wa polisi amehusika kwenye mauaji, then unarudi pale station na unampata na yeye ndo ana record pale statement, anakusaidia kurecord pale statement. Yaani, mnaona ninachokiona? It's very simple. Hiyo kesi hakuna sehemu inaenda, na ndio maana mara nyingi watu unakuta sijui aliuawa wapi, sijui mwingine aliuawa wapi. Mnajaribu kufuatilia, mnajaribu siku uchunguzi, mnajaribu, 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 hakuna kitu ambacho unapata. Nyinyi mtakuwa mnabaki tu hapo kusema oh justice, oh justice, sijui tunataka justice. Sasa swali ni mtaipata lini? Tena mauaji ya risasi? Ah, wewe. Mauaji ya risasi ambao tena wamehusika maafisa wa polisi, trust me, yani uchunguzi huo yani utaenda na utaenda na utapotea hivyo kabisa kabisa kabisa. Acha nikupe mfano. Ong'ondo Were si aliuawa Nairobi pale roundabout, yani pale tu, yani si tu kwamba siri kisiri, sio amemfuata mpaka wapi, pale pale sehemu kuna watu wengi pale, saa 1 usiku kuna jamu, anauawa Ong'ondo Were. Kama anadanganya sema, si uchunguzi hapa, si mnasubiri mpaka leo hii mnasubiri kupata matokeo haya? Wewe niambie, ambao umekuwa ukifuatilia kesi ya Ong'ondo Were, ulipata ripoti gani? Kuna mtu alikamatwa? Aya, subiri, si waliwaambia hata gari ambalo lilikuwa linatumika kutrace Ong'ondo Were ilikuwa ni gari ya afisa wa polisi, si mliambiwa? Aya, so kesi ilifikaga wapi? Kwa watu ambao sasa wanakataa, kesi ilifikaga wapi? Ndo nawauliza nyinyi. Huko ndo bado utaenda kuripoti, niambie itakuwaje sasa?
Cha kushangaza zaidi ni wanapigwa transfer, sio kufutwa. Sio kufutwa. Na ndio maana nilikwambia lazima tu blame William Samoei Ruto ambaye ndo ameappoint mtu kama Kipchumba Murkomen ambaye anatakiwa kuleta mabadiliko kwenye vitu kama hivi hapa. And I've been talking about it kwa muda mrefu sana. You know? Wanapigwa transfer. Sasa jijazie mwenyewe sasa. Hapo hapo jijazie mwenyewe. Mbona wanapigwa transfer? Mbona wasifutwe? Mbona wasifutwe? Aya, sawa. Twende KTN News. Bunduki iliyotumika kumuua wakili Daktari Victoria Mutiso.
Let's now go back to our top story. And tonight, new details have emerged linking Police Corporal Elijah Kibelion Kimoi, the officer allegedly accused of shooting dead Dr. Victoria Mutiso, to another murder case. Kimoi, who is attached to Karinde Police Post under Kikuyu Police Station, reportedly spent 6 years in prison after he, together with 6 other police officers, were tried over the murder of Stephen Gichuhi Njoroge. As KTN's crime reporter Lennox Sengre reveals, DCI officers have intensified a manhunt for Inspector Kenneth Kipkemboi Sang, who is allegedly accused of handing over the government-issued firearm that was later used in the shooting of Dr. Victoria Mutiso.
Saturday, the DCI intensified the manhunt for Inspector Kenneth Kipkemboi Sang, who is on the run over his alleged involvement in the killing of Dr. Victoria Mutiso. Sang, the officer in charge of the Nderi Police Post under Kikuyu Police Station, has been identified by investigators as the alleged link between the financiers and the operational team, and as the source of the firearm allegedly used to kill Dr. Mutiso. Investigators allege that Sang issued government-owned Jericho pistol to his junior police constable Elijah Kibelion, who allegedly used it to shoot Dr. Mutiso. At Nderi Police Post, Sang is said to have been in possession of the firearm allegedly used in the murder. Investigators say that after the fatal shooting, Sang returned the pistol to Nderi Police Post on the morning of 30th July 2026. He reportedly told colleagues that he had a sick family member and wanted to surrender the firearm before leaving to attend to the emergency.
Naenda ako na mtoto mgonjwa. Hata alipata tu mtu ya amari hapa akamweleza. Narudisha na ninakei bunduki narudi naenda hospitali.
Hajairudi toka hiyo siku.
Hajakuja kushukuru. Hajai kanyaga hapa.
But at Nderi and Thogoto Police Post, where Sang previously worked, residents have described an officer they alleged lived a double life, one that allegedly involved terrorizing locals and demanding kickbacks. Our protected witness alleged that Inspector Sang, who is 35 years old, would pick firearm from the armory and use it to threaten or arrest people who refused to give him money.
Complain ya wananchi ni mingi sana hiyo mwezi mbili. Naita wewe wachana watu bwana. Wachana wananchi. Wacha anaenda kushika tu mtu kwa hii kwanza mama. Ndio ati ajulikane yeye ndio mkubwa hapa. Lakini anaendanga peke yake. Tunaambia wachana wananchi bwana. Anashika na kudemand pesa mingi.
Akiwa kwa police post ya Thogoto. Akakuwa mara hataki watu wakae fanye nini, mara sijui, yani si mtu alikuwa free sana hivyo na watu tena, na akakuwa na kiburi mingi juu ako na pistol, mara ameenda akuwa full combat, so akakuwa mpaka uhusiano na watu haikuwa inashika sana. Lakini unajua hapa duniani nalipiangwa tu hapa duniani, so jamaa na uhusiano wa watu haijakuwa fiti vile, imekuwa tu hatutaki amani sana, yani anataka tu kujioneshana na hiyo kiburi mingi ya hivyo tu.
And the officer accused of pulling the trigger is himself not new to murder trials. Police Corporal Elijah Kibelion, attached to Karinde Police Post under Kikuyu Police Station, accused of shooting Dr. Mutiso 3 times using the government-owned Jericho pistol, was once charged with murder. On 14th January 2011, Kimoi and 5 other police officers were implicated in the killing of Stephen Gichuhi Njoroge in the famous Gigiri 6 case. The 5 accused officers, Albert Njiru, Elijah Kimoi, Job James Weru, Daniel Pakar Mutunge, Stephen Arika, and Kennedy Ominde, who faced trial over the death of Gichui Njoroge. The offense is alleged to have been committed on 14th January 2011 along Slaughter Earth Road on Ruaka area, Gigiri within Nairobi County. The accused were police officers who were said to have been on patrol on the fateful night when in pursuit on such duty they encountered and shot a group of people whom they suspected to be robbers, fatally injuring Stephen Njoroge. Kibelion and the five other officers are said to have spent more than 6 years in prison. But how Elijah Kibelion eventually returned to the police service after serving his sentence remains a key question in the unfolding Mutiso murder investigation. The manhunt for Inspector Kenneth Sang and Corporal Collins Bett, who was also placed at the scene of crime, has intensified, with DCI Director Mohamed Amin saying the two officers remain on the run over their alleged involvement in the killing of Dr. Victoria Mutiso. Lennox Sengre, KTN.
Weekend Prime now takes a shorter break. I'll be back in a bit with more stories, including your favorite
Sasa kwa ripoti umesikiliza kwa umakini kabisa. Bunduki ni kina nani wanapeana? Ndo swali. Unaweza ukaingia mtaani alafu unaambiwa huyu ana bunduki. Unashangaa huyu naye anapata wapi bunduki? Honestly speaking. Wewe unajua duka ya bunduki Nairobi ama Kakamega ama hata maybe Mombasa ama hata maybe Busia ama sijui Marsabit ama Narok ama wapi. Wewe unajua duka ya bunduki wewe ushai kuona wewe? So bunduki wanatoa wapi hawa vijana ambao wanaua? Tuanzie hapo. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Is either maafisa wa polisi ndo wanapeana bunduki or kwa sababu kesi za polisi sijui amekutwa akanyang'anywa bunduki, hizo kesi waga sio nyingi. And kuna asilimia kubwa sana kwenye swala la bunduki ambazo zinachukuliwa sehemu maafisa wa polisi kuzipeana. Umenielewa sijui? Nataka hapo tupatane vizuri. So the same same police officers wana haya, wanapeana bunduki, inafanya mauaji, sio kama tunaelewana. The same same polisi. Okay, polisi asipokuulia mtu, then tunaona kuna uwezekano wa polisi kunipea bunduki mimi mwenyewe niende nikafanye mauaji. You see? Nao ndo kitu ambacho kinaonekana. Kitu kingine, hawa financiers ambao wana finance hawa maafisa wa polisi kwenda kufanya mauaji, mbona huwaga hawapatikani? Alafu mnataka kuniambia hatuwezi tukawa link na hawa maafisa na hawa maafisa wa polisi, eti sio hawa maafisa wa polisi. Financiers, hawa wale ambao wana finance sasa. Chukua milioni 1.5 naenda ukaue mtu fulani, mbona huwa hawapatikani hata kesi ikiendelea? Mbona mpaka leo ya Ong'ondo Were haijawahi kupatikana? Na mpaka mtu wa bodaboda anasema ni sijui nililipwa sijui pesa ngapi kwenda kubeba tu wauaji. Mbona hizo zingine details tunapataga afu zingine hatupati? Kama sio serikali inahusika. Kwa sababu I'm sure serikali wanaweza wakajiprotect, but what about mimi mtu wa kawaida? Mimi naweza nikajiprotect? Siwezi kujiprotect. Mimi wakinitaka watanipata. Yaani dakika moja tu washanipata. Unanielewa? So mimi najaribu tu kuwaza yani outside the box. Najaribu tu kufikiria. Unanielewa? Najaribu tu kufikiria kwamba hawa ambao wanalipana watu wauawe, kesi inapoanza na inaendelea, mbona huwa hawapatikani? Kesi inaenda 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 inaenda, tunaingia vitu vingine, sasa hiyo inakuwa imeisha hivyo, hatuongelelei tena kabisa. Alafu sasa ndio ujue watu wana macho kavu sasa. Mtu anamaliza kushoot, anaua, anarudisha bunduki police station. So haogopi hata investigations, true or false. Na kama haogopi investigations, then it means this person in one way or the other he's protected. Mtu mjinga ndo anaweza kaenda kufanya mauaji na bunduki, alafu anarudisha police station. Risasi si iko pale na sitatolewa na sitajulikana bunduki ni ya nani na si bunduki ni ya surely, you know there's some things ambazo inabidi tu yani wewe mwenyewe ujijazie, sio lazima uende darasani ndio ujue. Lakini pia maafisa wa polisi, kutokana tu na hiyo taarifa, maafisa wa polisi wengine, sio wote, I'm sure kuna wengine wazuri sana, kuna maafisa wa polisi wengine wazuri sana, na ndo Part ya team ambao waga inampea, ina feed Rigathi Gachagua. And swala la maafisa wa polisi kuhangaisha watu ni normal. Hiyo nayo imeanza nyuma. Nashangaa waliosema wataleta mabadiliko leo hii ndio sasa inakuwa kubwa zaidi. Wanakushika, wana demand a lot of money, hata upelekwe kotini, wengine wanakaa hata one week huko kwa cell. Kwanza unapewagwa simu, pigia watu wako wakuja wakuchukue. It's very sad. Alafu wanakuja wanakutishia kwamba unajua unaweza ukafungwa miaka 10. Hey, pigia watu wako wakutoe. Upumbavu tu. Afisa wa polisi, just do the right thing. Just do the right thing. Mi sometimes mimi naendesha gari, kuna muda unakuta ume yellow line nini, ume mess kidogo. Afisa wa polisi anakusimamisha, poa, unasimama. Ongea naye tu, hata kama wewe ni afisa wa polisi, ongea naye, sema ah, vipi brother, umefanya makosa nini? Unajua kuna namna unaweza ukatoa pesa kwa mtu kwa njia ambayo ni yani hata yeye mwenyewe anaenda, lakini I feel kama si kama tunapatana, yani kuna kaubinadamu fulani kwamba brother, poa, wewe enda, lakini vipi ninunulie hata chai bwana, sio kitu cha kulazimisha, kiurafiki tu, yani brother, vipi, no? Nipe hata maji ninywe ndugu yangu, vipi, uko poa, safari vipi, unaenda wapi nini? Hata mtaani maafisa wa polisi wanatembea, unakuta mtu bwana, kuna namna kama kames kitu fulani ambacho kinaweza kikawa solved pale mtaani tu, yani kwa namna fulani nzuri tu watu wakaelewana. Mbona kama parties zote zinaridhika, unaweza ukasolve kama afisa wa polisi. Ah, mimi kama afisa wa polisi bana, si nishaleta amani hapo? Ah bana, ninunulie chai bwana, mimi sina noma na nyinyi. Mimi nawapenda na protect kabisa, mimi hata sitaki mgombane nini. Nendeni manyumbani kwenu, tuna solve kihivo, kiutu uzima kabisa. Ah, lakini unakuta polisi naye anakukuta ashakupiga pingu, yani sio mnazunguka, mnaenda wapi, ushafungwa, toa mshipi hivi. Ah, unashangaa bwana, wale tunaishi wapi huku, ndo hell nini? Vitu vinataka kwa solve kwa njia. Ah, kuna kesi zingine inabidi umchukue umpeleke ndani. Kuna kesi zingine mnamalizana pale pale tu kwa njia ya kiustaarabu. Lakini wengine wao ndo hivyo, wanaweza hata wakaua, bado wanarudishwa kazini. Unamrudisha vipi kazi mtu ambaye ashafanya makosa kama hiyo? Alafu ni kitu ambacho anafanya. Hata witness wenyewe wanasema kwamba huyu ni mtu ambaye amekuwa hivi na vile kule mtaani. Anyway, tukiendelea, unajua Rigathi Gachagua, hata Ruto anashangaa atadeal naye vipi. Kwenye hizi story Ruto ndo mtu pekee ambaye huwaga anashtuka na, okay, not Ruto pekee, wote tu anashtuka kwa sababu taarifa anazo, yani anazo mpaka wewe mwenyewe unashangaa, hiyo anajulia wapi? Hiyo amepata wapi hiyo? So Riggy G kuna vitu alisema kuhusu mauaji ya wakili daktari Victoria Mutiso. Sawa eh? Watu wakawa wanasema oh, sio hivyo, sijui nini. Akina Aminu wakaanza kusema sasa huyo alikuwa anaongea na wauaji. Yaani kwani mnafikiria Rigathi ni mjinga? Anaweza akawa anaongea na wauaji waende waue na anaongea nao kwa simu. Alright, anaweza akaongea nao kwa simu. Mimi sikatai. Si wamesema wao wenyewe DCI. Okay, kwa nini hajakamatwa? Swali tu, kwa nini hajakamatwa? Na very many times Rigathi amekuwa akiongea mambo mengi kuhusu serikali na vitu ambavyo wanafanya vibaya, mauaji, wizi ambayo inaendelea. But na don't tell me kwa sababu ni siasa ndo maana hajakamatwa. Ah ah. Kwani wewe unaweza ukamwekelea mtu kifo eti ameua alafu asikukamate kwa sababu ya siasa? Ah, nani amekubali au nani anakubali kitu kama hicho? Utakamatwa. Mbona hawajamkamata? Na ni kwa nini tusibelieve kwamba anaongea ukweli? Kwa sababu kama anaongea uongo akamatwe. Ukidanganya vitu kama hivyo unataka kuchukuliwa hatua. Mbona hajachukuliwa hatua? Na msiniambie mambo ya siasa eti oh anaogopa sijui nini, niogopa nini? Mtu kama kafanya makosa si anafaa kuchukuliwa hatua? Mwenyewe Riggy G anasemaje? Njooni nyumbani kwangu mimi nitaandika nini? Nitaandika statement.
Kuna wakili my neighbor aliuawa, naitwa Chalo Bovu, tunaishi na yeye hapo Karen. Aliuawa hapo na mpaka wa leo wale huwa hawajapatikana, bado wa professionals. Tumekuja kujua ni polisi. Sasa police officers pale Kikuyu Police Station wameniambia there are two police officers hapo.
Ndio waliua huyo wakili anaitwa Kyalo Mbobu kwa sababu ya mambo ya shamba. Juzi wameua mama anaitwa Dr. Victoria Mutiso over the same issue. Those two police officers ni jamii ya Ruto na Murkomen. Siku tulikuwa attacked na Kalonzo na Matiang'i, hawa two police officers wa Kikuyu Police Station ndio walikuwa wamelipwa waue mimi na Matiang'i na Kalonzo hapo Kikuyu Police Station. Ndio waliua huyo wakili, ndio wameua huyu Dr. Victoria Mutiso. Sasa huyu DCI anaitwa Mohamed Amin, he is covering up. So hao polisi wameniambia, hata majina niko nayo. Mwambie bwana DCI Amin, why are you protecting these two police officers? Ni kwa sababu ni jamii ya Ruto. And that is what is happening. Na hakuna mtu polisi wanasema hao ndio waliwaua na wanajulikana. Why are you protecting these two police officers? Na wanajulikana by name and we have their names. And that is what is happening in this country. Ya kwamba the police service has been ethnicized. Umeona Nairobi, ma OCS karibu wote, OC crime yote, OCPD yote ni jamii ya Ruto. Na ndio wanatumika pale, wanafanya kazi na goons. The police officers are very demoralized. Wanasema simtoe hii mtu. Juzi Kaguchi ameshikwa, watu wameenda kumchukua DCI, ni jamii ya Ruto. Wale wamebeba kwa gari. Kufika yule ameinterrogate the first office ni jamii ya Ruto, ya pili, ya tatu. Police station amepelekwa ya Kamukunji OCS ni jamii ya Ruto. Hao jamii ya Ruto ndio wanahangaisha watu in the National Police Service. Sasa unashindwa mpaka sasa mambo watu wameanza. Ukiangalia pale Kikuyu, siku ya Gen Z kulisemekana kumeibiwa AK-47 rifles. Bwana DCI ulisema you are investigating. Hizo bunduki ziliibiwa kwa polisi, it is 1 year. Have they ever been recovered? How far did you go with investigations? Because from my experience in the security sector, bunduki askari ikiibiwa, kazi yote inasimama mpaka ikuwe recovered. How come for 2 years they have not been recovered? Because hizo bunduki zilichukuliwa alafu zimepatiwa goons. It's not that the bunduki ziliibiwa, zilichukuliwa ndio zinapatiwa goons wale wanafanya kazi na polisi.
Former Deputy President Rigathi Gachagua has challenged DCI Director Mohamed Amin to send officers to his home if they require him to record a statement over the murder of Dr. Victoria Mutiso. In a tour in Kiambu County while opening a new DCP office, Gachagua blasted the DCI Director Mohamed Amin, claiming he wanted to fabricate lies linking him with Dr. Victoria Mutiso's murder. Gachagua also invoked his former position as the country's second highest office holder, saying he had moved beyond the level of ordinary political actors. Daniel Kariuki has more.
Songo. Wewe Kaongo.
Friday, former Deputy President and DCP leader Rigathi Gachagua was in Kiambu County. The DCI has been probing the killing of Dr. Victoria Mutiso, who was shot dead in Nairobi's Upper Hill area, and this was top of Gachagua's agenda here.
Sasa huyu DCI anafikiria Wakenya ni wajinga. Pale alipetoa taarifa akaulizwa hii maneno amesema, si ndio Riggy G alisema, alijuaje? Sasa anapindua anasema tumeona wale ambayo wametajwa walikuwa wameongea na Riggy G kwa simu, labda ndio walimpatia hii maneno. Wanaamini Kenyans are not fools. Alikuwa amepanga kuwekelea mtu mmoja ya bodaboda na driver ingine alikuwa na gari, afiche wale watu watatu. Nikaandika nikasema, usipowataja nitawataja ukimaliza kuongea. Sasa amewataja.
DCI Director Mohamed Amin had criticized Gachagua for handling serious security matters and allegations through the media instead of following proper legal and investigative channels. Gachagua said he was ready to cooperate with investigators when and if required to.
Na kama wewe kuna mtu alinipigia simu, si ukuje kwangu uandike taarifa kama write a statement, kwa sababu mimi siwezi kuja DCI, siwezi kuja polisi, mimi nimepita hiyo kiwango, mimi niko kiwango ya rais. Yeah. So wewe kama kuna watu walinipigia simu, come niandike statement kwangu. All right.
The exchange comes amid heightened public attention on the investigations, with the DCI under pressure to establish the full circumstances surrounding Mutiso's killing and bring all those responsible to justice.
Leo unajua huyu DCI amekuwa akitumika kufanya cover up ya mauaji, huyu Mohamed Amin. Huyu DCI cover up yote ya polisi ndiyo amekuwa akifanya.
Kiambu mnasemaje?
During the Kiambu tour, leaders present vowed to send President Ruto's administration packing in the next year's polls.
Na mimi kwa niaba ya jamii yangu, jamii ya kutoka kule Western Region, mimi naenda kukaa chini na ndugu yangu Edwin Sifuna akuje ashikane na Riggy G, tutoe huyu jamaa hapa.
Huyo Cleophas Malala, sasa wewe tumekuachia madeputy party leaders, ongea na Kindiki.
Mheshimiwa Senator Gloria Orwoba.
Meanwhile, former nominated Senator Gloria Orwoba accused some forces of orchestrating divisions in the opposition.
Niko na message kutoka huko Kisii County. Mnataka kusikia? Sisi kama jamii ya Wakisii hatutatenganishwa na Rigathi Gachagua. Sisi tunasema hivi, nisikize kidogo, nisikize kidogo. Kuna mashetani, kuna mapepo, mashetani, mapepo yametumwa na Kasongo kukuja kutenganisha jamii ya Wakisii na Wakikuyu. Na nataka kusema leo nikiwa Kiambu, shetani ashindwe.
This comes after Kitutu Chache South MP Anthony Kibagendi criticized former DP Gachagua, accusing him of undermining other communities. Daniel Kariuki, KTN.
Now, are you ready for the next general election come next week?
Anyway, nikimalizia mtazamaji wangu, jana kwa sababu niko Kakamega niliona kina Sifuna walikuwa hapa town, but at the same time nilimuona Babu akiwa kule Awasi, mazishi ya Beast. And by the way, before niendelee, siku natoka Nairobi na kuja Kakamega, kwa sababu nilienda mpaka na Siaya ndo nikakuja Kakamega. Nimewapita hao watu wanafunzi RIP wale ambao wamepoteza maisha yao, but we can do better jamani. Tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya vitu ambavyo tunafanya. Vijana tulizeni kidogo akili jamani. Watu wamehang kwa gari, watu sijui. Sasa nilikuwa naangalia na shangaa, why are you guys doing that? Yani niliwapita by the way. I was like, hey, now what's happening here? So dereva wa basi naye ana overtake magari sijui ngapi, ana overtake magari. Sasa by the time anafika na pale mbele, ambaye anakuja na mbele yake huko ashamkaribia kabisa. So akataka kutwist ama kupinda hivi. Unapindaje basi mzima ambayo imejaa, umeoverload, wengine wamekaa juu. Unapinda vipi hiyo basi baba? Si uta roll. Sha, ikawa ndo hivyo chini. So hapo kidogo hao wanafunzi waliniangusha sana. Anyway, RIP ishatokea. So Babu alikuwa Awasi pale na akapata nafasi ya kuzungumza. Kwanza entrance ilikuwa nzuri sana, watu walimpokea vizuri kiukweli. And Babu, mimi kitu kimoja tu ambacho naweza nikamwambia ni kwamba Mbadi, wewe sukuma. Not Mbadi but Babu. Babu unatakiwa kusukuma sana. Wakati akina Sifuna wanasukuma Western, though Sifuna na watu ambao wanampea hiyo support. But again Babu kidogo huko ukiangalia Ujaluoni, hana wabunge ambao anatembea nao, lakini what I know, kitu kimoja ambacho mimi najua ni kwamba Babu atafika mbali sana. It's just matter of time. Atafika mbali sana kwa sababu hata nilikuwa naona namna ambavyo anaongea, namna ambavyo watu wanamkubali pale. I think watu waone kwanza video ndo tumalizie.
I want to ask the great people of Awasi and the comrades who are here, are you in one term or two term? One term or two term? Wacha niwaambie, mimi Baba Raila Amolo Odinga, kila mtu alisema aliwachwa mahali. Mimi Baba Raila Amolo Odinga aliniwacha in opposition. And the work of opposition is to keep Checks and balances to the excesses of the government. Babu akiongea ndio unapata kazi. Babu akiongea ndio barabara inajengwa. Babu akiongea ndio unaweza pata kitu. Hata babu akienda mahali ndio goons wanaweza lipwa wapate ki. Kwa hivyo either way lazima upate ki. Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? To the comrades who are here, to the great people of Awasi, we have challenges facing people in Nyanza as a whole. We've been promised time and again that the dam called Koru Soin, every year hiyo dam inawekewa pesa, lakini hiyo pesa inapotea. Babu akiongea, babu ni mbaya, babu ni mbaya, babu ni mzuri. Hii Koru Soin ingetusaidia kumanage the floods yenye iko hapa. Floods hapa kukinyesha na mvua inakuja ya El Nino, utaona venye manyumba zinakuwa submerged in this constituency. Utaona venye kuna shida mingi sana, watu wanapata magonjwa, watu wanakufa kwa sababu ya floods. But serikali inatuambia inajenga damu, hiyo damu ingemanage floods. Wamama wetu hawana maji Awasi, wanatoka na mtungi, wanaweka kwa mgongo, wanaenda kwenye mto. In this era, ni mama mgani anafaa aende kwenye mto kuchukua maji kwenye mto akibeba mtungi kwa kichwa? Kwa hivyo tunasema ni mama mgani anafaa teseke hivyo? Hapa Awasi wamama wanalimia watu shamba, wanatoka asubuhi wanafanya kazi. Siku hizi hata wamama wanaenda kwenye mjengo, wanatafuta pesa walipe school fee, wanatafuta pesa wapate chakula, wanazunguka na akona hope that serikali ilifaa ibadilishe maisha yake, kisha serikali haikufanyii chochote, alafu uko hapo una shout two term. Kwa hivyo tunasema mimi kama Babu Owino, mimi kama baba alituacha mayatima. Babu akienda huko atafute alete nyumbani. Wale madada zangu na mandugu zangu ambao pia wako Nyanza na kwingine, wengine pia wanatafuta huko, wanafaa walete nyumbani. Kwa hivyo the first assignment to the leaders in Nyanza, waende waambie rais ya kwamba Koru Soin Dam lazima iishe. Itatusaidia manage floods, itatusaidia for irrigation na itatupatia maji. Jambo la pili, katika hii nchi tuliambiwa vizuri that hii barabara itajengwa, itatoka mpaka huko. Mpaka sasa hii imejengwa, haijajengwa? Imejengwa, haijajengwa? Kwa hivyo tunasema, na pale tunasema jambo nyingine, Muhoroni Sugar Company, Chemelil Sugar Company, Miwani Sugar Company, Awendo Sugar Company, hizi kampuni zote imeuzwa, wakulima wamewachwa, deni haijalipwa, watu ambao waliajiriwa huko hawalipwi mshahara, na wengine wamefukuzwa kazi. Kisha tunaambiwa lazima uimbe two term. Kwa hivyo tunasema vijana ria, vijana ra, wazee tini, wazee tialala, emboha. Jambo la mwisho, tunaambiwa hatuna experience ya leadership, lakini ikikuja kwa performance ya MPs, Babu Owino is the best member of parliament in Kenya. Unatuambia hatuna experience, tutawaambia even fools grow old. Not every wise person grows old. Na nataka niwaambie, ukiona yule Traore was a president at 32 years old.
Fidel Castro, president, 32 years old. Thomas Sankara, president, 33 years old. Museveni, president, 29 years old. Gaddafi, president, 28 years old. Babu Owino is late. Babu Owino is late. Na before tuingie president juu 2032, 2032, 2032, 2032 takuja mkojoe State House. 2027, 2027, Babu Owino will be the governor of Nairobi County. Kwa sababu kule opponents wangu wote watanipigia kura. Washa lose hope na wame give up. Hakuna kazi inafanywa Nairobi. Na la mwisho nikiwaambia nyinyi kama macomrades, comrades walikufa jana. Comrades wangekuwa wamepata hata pesa, comrades wangekuwa wamepata kazi, kila comrade angeingia hapa kama ana drive. But kwa sababu ya inadequacies ya serikali hatuna kazi, hatuna kazi. Comrade anamaliza university anarudi kuishi hapa kwenye kijiji. Hiyo ni ungwana, si ungwana? Vijana ria, comrades ra, comrades tibim, comrades tialala, awasi ha, awasi mwe, police tear gas. Mimi nataka niwaambie tarehe 16, tarehe 16, tarehe 16 tunaenda Homa Bay County. We are coming in peace. We are coming in peace. Wale viongozi ambao wanaita goons wakisikia tunakuja Homa Bay wanajifanya wanawaambia ati hawana shida tukaribishwe, kisha usiku wanawaita tena, wanawaambia pesa, wanawapatia pesa, wanawaambia ati 16 watu watatu. Wewe goon wewe, wewe goon wewe, baki nyumbani. We are coming to Homa Bay County. Na sisi baba hakulea muoga. We are coming to colonize Homa Bay County. Mnakubali hamjakubali? Wangapi watakuwa Homa Bay tarehe 16? Pokeeni salamu ya Comrade Orengo. Angekuwa hapa siku ya leo, alienda safari, lakini tarehe 16 atakuwa hapa. Pokee salamu ya kina Sifuna, Osotsi na timu yetu yote ya Linda Mwananchi. Kazi yetu ni kuwalinda ili serikali wapatie chenye inafaa wafanye, sio? Ni sawa? Sasa nataka niwashukuru sana macomrades kwa heshima tumepatia Beast a befitting send off. Huyu Beast ni ndugu yetu. This is more than a friend, he is a brother. Na umesikia Mama Beast penye amesema tulifanya kazi na Beast. Hatutaki kuyarudia hayo, lakini wewe kama comrade, when I look at you, I see myself. When I look at myself, I see you. Tomorrow, hata wewe, you are going to be somebody in this life. Wale wa mama na wazee ambao wako hapa, wewe shughulika tu, never give up. Tuko na nyinyi, tutajipanga. Mwenyezi Mungu awabariki.
All right, that's Babu Owino. Just keep on pushing, man. Muda unakuja, watakuja tu wenyewe, you have to sweat kidogo sasa hivi, toka jasho zaidi, tembea sehemu tofauti tofauti. Ipo siku tu atakuja. Don't feel lonely kwamba hawani support. The most important thing ni, are people okay with what you're pushing, what you're doing? I think that's the only thing kwa upande wangu mimi naweza nikasema kuhusu Ongili, Paul Ongili. Haya, nataka nimalizie na historia ya John Mbadi. Na yeye pia alikuwa Nyanza, hakosi kwenda Nyanza weekends. And Mbadi anasema, niliona hiyo video nikaa najiuliza maswali mengi sana. So Mbadi anasema dunia sasa hivi ishakuwa mbaya kiasi cha kwamba watu wasichague kazi. Fanyeni hizi kazi ambazo zipo, yani hizi sijui nini, hizi kazi za kawaida fanyeni. Dunia ishakuwa mbaya, Ukraine sijui wapi, akatoa mifano mifano, and I was like, wewe Tunawajua sana nyinyi viongozi wa Kasongo. So sikiliza hapa alichokisema Mbadi, alafu sisi tumtoe tu makosa kwa sababu hapa hatutaki kufichana, tunaambiana tu kweli. Kama kuna kitu hakiendi vizuri, chap chap tu ukweli mara moja.
Limited. And it is not just in Kenya. Africa has the fastest growing population. Job opportunities are shrinking. Geopolitics is disrupting economic activities. The whole world. Look at what is happening in Iran. It is affecting the whole world. Look at what is happening in Ukraine. You can't even work because you can be attacked anytime, missiles all over the place. And it is disrupting supply chain and interfering with economic activities. Therefore, the surest way to give you economic empowerment is to start projects like this. And don't select jobs. If by any chance you are lucky that you are in the coverage area, 1 acre, the value that can be generated by 1 acre is much more than the traditional way of farming. And you can read on the board there. There will be horticultural crops here. There will be edible oil crops here, sunflower and the rest. Please take advantage of this project once it is completed, if God gives us opportunity to be there, to make sure that you change the economic situation and economic position of this area.
Yes. So here is our intake. It's just down here. Then we have a sedimentation tank. Then from the sedimentation tank, we have 1 meter pipe running 8 kilometers. For this first phase, we are doing 2.6 kilometers.
En mari orama seneta baneno ka warwaki.
Haya, sawa sawa. So Mbadi, hivi mbona nyinyi okay, mbona nyinyi okay, mnajipenda sawa, najua lazima mjipende, but kwa nini waga mnajipenda mpaka mnaweza mkafight mpate vitu ambavyo mnataka, lakini when it comes to sisi lazima mtubanie and lazima sisi tukubali chochote ambacho kinakuja? Why? Mbona waga mnatutreat hivyo? Lakini pia kitu kingine ambacho nataka niseme hapa, mbona kuna pesa na hamtaki kuwekeza kwa vitu muhimu ambavyo vinaweza vikasaidia vijana? Mnawekeza kwenye mahousing, chuma inatoka kwa kampuni ya Ruto, simiti inatoka kwa kampuni ya Ruto. Jamani, tajiri sasa hivi ni tajiri sana. Na nakumbuka tulikubaliana, I remember very well, tulikubaliana kwamba jamani, kama ni mtaani kwetu huko wanafanya housing, tafadhalini pale mtu wa hardware wa mtaani anataka kupata nafasi. Kuna mimi nakwambia foreman wa mtaani apata nafasi, yule ambaye anajua hizi kazi, hakuna mtu ambaye anapata. So hamtaki kutupia hizo kazi, kwa sababu mimi kama foreman anatoka mtaa kwetu au mtaani kwetu, akipata nafasi atatuita sisi kama vijana twende tukasaidia kazi za mikono pale. True, atatafuta mtu wa stima, atatafuta air, but maforeman sijui anatoka wapi, sijui simiti zinatoka wapi, sijui mchanga zinatoka wapi. Oh, alafu nataka tukue na development, to develop mitaani yetu, si ndio? Anyway, ukweli ni kwamba kuna gap kubwa sana kati ya viongozi na wananchi, and hii gap wana create kwa sababu wao wana opportunities nyingi ambazo zinaenda kwao, lakini sio kusaidia kuinua wananchi. You know, that's where the problem is. Hiyo gap tunaweza tukaimaliza tu kama viongozi watakuwa serious na waanze kuinvest kwenye vitu ambavyo vitatusaidia vijana na sio kujisaidia wao wenyewe. I think hapo nimeweka vizuri sana. Anyway, nipe maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, na umkumbuke pia ndugu yangu Evans ambaye nimekuja hapa na niko hapa specifically for him kumjengea nyumba na angalau kumwachia hata kama ni kabiashara kadogo ambako anaweza akafanya. Jamani, nahitaji mattress. Nani anaweza anatununulia mattress jamani? Mattress tu hata kama ni 3,000 ya na sahani nini hizi, nani anatusimamia jamani? So yeah, kwa mtu ambaye ameguswa, nilishaelezea pale kuna nambari yangu, unaweza ukafanya kitu, then everything is going to be all right. Bye bye.